Kwenye maisha yako ili asikie wapambe wanaongea nini juu yako. Uko wakati ambao Mungu anaweza kunyamaza asikie watesi wanasema nini juu yako. Haitatokea Mungu aongee na wapambe waongee, ataacha wapambe waongee, halafu akitoa neno hakuna wa kusema sio. Akikubariki hakuna wa kukulaani, akikuinua hakuna wa kukushusha. Walokole, haleluya! Mungu akanyamaza, vijamaa vikaanza kuchonga. Musa, ulikujifanya unajua njia, tulikwambia pale Kanaani si tunaijua. Musa, njia ya Kanaani ilikuwa pale, wewe unasema Mungu hapa. Hey, kumbe Mungu anaichungulia kama video. Haleluya. Mungu amekaa chini anaangalia. Ninaonaga kama Mungu atakuwa aliita na malaika akasema njooni kwenye video show. Haleluya. Muone watu wanavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa wanamhoji Musa. Sasa ninafikiri ulifika wakati wakachoka kumhoji kwa maswali, wakawa wanafanya kwa vitendo, wanaangalia huku, huku dakika moja, huku dakika moja, huku dakika moja, wanarudi huku wanaangalia dakika 10. Alafu wanamgeukia Musa. Musa, kwa tendo hili unapata picha gani? Huoni kama ni dalili sisi tunataka kujirudia Misri? Si tulikwambia huko Misri, bora utuache huko. Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri. Sasa vile ninavyompendaga Mungu, na hapa ndio napata ujumbe ninaosema na wewe jioni ya leo. Vile ninavyompenda Mungu, Mungu alivyoangalia ule mchezo, wanaangalia huko dakika moja, huko moja, huko moja, huko 10. Kile alikifanya Mungu akasema sitafungua kwanza njia. Haleluya. Lakini cha kwanza akasema ngoja nitengeneze pressure, sema pressure. Akasema wacha nitengeneze msukumo, sema msukumo. Akasema acha nitengeneze msukumo utakaopelekea ili kundi lote kuingia kwenye njia nitakayotengeneza. Ndio kile Mungu alikifanya hapo. Biblia inasema akafungua milango kule kwa Farao. Farao hasira zikapanda zaidi, akaghadhabika kuwaruhusu wale watoke, akaanza kuwafuatilia ili aje awaangamize. Haleluya. Sasa vile vijamaa si vimezoea ule mtindo kwa Musa. Moja, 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 vinataka kuangalia dakika ngapi tena? Sasa vile viligeuka upande huo. Biblia inasema wakaona vumbi imeshikana ardhi na mbingu, wakajua kinachokuja huko sio kidume kingine, ni nani? Ni Farao. Na wakajua hapa ni kudedishwa. Sasa mtindo ukabadilika, ikawa ni moja, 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 nusu, moja, huko kukawa hakukanyagiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema ili akili iwakae vizuri, sitafungua njia kabla ya kufunga kwanza, kwa maana wanadamu ni watu wa maswali, wanadamu ni watu wa kuhoji, watamchosha Musa na maswali. Hata hapa watumishi wa Mungu wanachoka na maswali, wakisema tu hapa sadaka. Yaani wakati hao wanakuja mbele kupokea bahasha, huko nyuma yamesemwa maneno, magunia ya maneno. Tulijua hii hauiketete huwa wadokoju huwa ile suti aliyovaa nyaga ndio hizo sadaka. Lete kitambaa changu haraka makondeko. Namtuma kama mshirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua, kwa maana kabla ya hajafunga ile njia ya nyuma walikuwa wanaongea, wanamhoji maswali Musa. Mungu akajua, akasema kwa muonekano wao wanadamu, hata nikitengeneza hapa njia katikati ya bahari pagawanyike kabla sijafunga hii njia, halafu Musa aje awaambie, jamani, Mungu ametenda muujiza, katuwekea njia hapa, sasa tuvuke. Labda kabla ya kuvuka kazee kamoja kangetokea mbele kasema, samani Musa, samani. Nina swali Bwana Musa kabla ya kuvuka. Musa, toka ulizaliwa Musa, uliwahi kuona njia katikati ya bahari? Au Musa unajaribu na Mungu wako kutufanyia mazingaombwe tuingie pale ili sasa maji ya huku yarudi na huku yarudi ili sisi tupotelee? Mnaona kumzika mmoja mmoja mtachoka. Mungu akajua watamchosha Musa kwa maswali. Sasa kile Mungu alisema cha kwamba kabla ya kutengeneza njia hii, acha kwanza nitengeneze pressure. Kazi ya hii pressure ninayotengeneza itakuwa ni kuwasukuma hawa wapite kwenye njia bila maswali. Uko wakati hautayafikia malengo yako mpaka Mungu atengeneze pressure.
Mungu aachilie pressure. Wako watu hawabarikiwi mpaka Mungu aachilie pressure, lakini kumbe tuna uwezo wa kuokoka bila ya pressure. Unaweza kuokoka bila kupitia kwenye magonjwa, unaweza kuokoka bila kufilisika. Achilia mbali wale wanaookokaga wakati wameugua. Yaani mimi hamna kitu napata nacho shida kama mtu anaokoka mpaka augue. Yaani wanantia uvivu. Yaani huwezi kuokoka una mwili wako mpaka uchakazwe na magonjwa, unaleta kuombewa hapa mpaka wanakubebelea, wanakuja sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hey! Haleluya! Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni wa watu wenye power. Hebu sema power. Hakusema tu tukongoloke ndio tuje. Wakati bado una connection unampa Yesu maisha yako. Wakati vitu havijaharibika unamchagua Yesu. Usisubiri mpaka pressure. Mwambie jirani yako usisubiri pressure. Na ukisubiri pressure iko. Haleluya. Mungu hana mchezo. Kwa hiyo Mungu akajua hawa watavuka. Kile alifanya akaliachilia Farao kule. Walivyokuwa wanahangaika kulia pale. Na unajua pakiwa na vilio vya watu wengi inakuwa kama disco. Haleluya. Maana yake mnakutanisha vilio vya aina mbalimbali. Mavilio yakachanganyika. Sasa Mungu akiangalia pale anaona pamenoga chini. Haleluya. Halafu wanalia hivyo, wanamgeukia Musa, wanamwambia Musa, Musa, be Musa, Musa, wewe Musa ulituleta huku, muulize Mungu. Wakigeuka mmoja anaogopa labda hata kuchungulia nyuma, anauliza vipi, bado wanakuja sema wanakaribia. Wanalia pale. Haleluya. Biblia inasema kabla Mungu hajamwambia Musa, mtumishi wa Mungu alijua ya kwamba hakwenda pale kwa uwezo wake, ila Mungu ndiye aliyemuonyesha ile njia. Biblia inasema Musa akawaambia wale watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Tingisha jirani yako, mwambie leo unafanyiwa wokovu. Haleluya. Baada ya Musa kusema maneno hayo, halafu anaongeza maneno mengine, anasema hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Haleluya. Sasa wale wa jamaa wanaambiwa hayo maneno na hao wa Misri ni wako pale wanakaribia. Halafu Musa anasema hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Labda walibisha hata hatutawaona tena wakati baada hawa hapa. Wewe Musa, maneno gani hayo ya kuna nini unaleta maneno Musa, Musa wewe. Tena kama Musa alikuwa na ndevu ndevu, labda wanagusa hadi mtu akinyosha mkono labda Musa ni mfupi, si unakaribia hadi unamgusa na ndevu za Musa na ametumwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya Mungu kuridhika, akawaangalia akaona wameiva, akamuuliza Musa, mkononi Musa una nini? Haleluya. Musa akasema, Bwana mimi ninayo stick. Sema stick. Akamwambia very good. Hebu nenda kabutue bahari. Haleluya. Musa akatoka na fimbo kwa sababu anamjua Mungu. Haleluya. Musa akainua fimbo mwana wake, akafika kwenye bahari akatoa. Sasa vile Musa alipiga yale maji. Haleluya. Maana yake kitendo cha kupiga maji ni cha kibinadamu. Hata Mungu angekwambia wewe ukapige maji ungepiga. Haleluya. Lakini kitendo cha kugawanya bahari ile sio kazi ya kibinadamu. Mungu akaunganisha upepo uambatane na fimbo ya Musa. Vile Musa alipiga maji, upepo ukaunganisha safari pale pale, ukaikatakata bahari maji pa, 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 pa. Ra. Utamu wake Biblia inasema mahali pale pakafanyika nchi kavu. Sema nchi kavu. Maana yake nchi kavu hadi vumbi ilikuweko katikati ya maji. Halafu sasa wachungaji, natafutaga neno ambalo Musa aliwaambia wana wa Israeli, jamani, Mungu ametengeneza njia, sasa ndio tupite. Sijawahi kupaona. Haleluya. Ila ninachoamini vile Musa alipiga maji palivyogawanyika, wenyewe ndio wakamwambia Musa, njia ndio hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio wakamuonyesha Musa njia. Haleluya, wana wa Mungu. Acha niwatangazie jioni ya leo wakazi wa Morogoro ya kwamba Jehova mtenda miujiza yupo kazini, Sababu dunia inapita, wenyeji wetu ni mbinguni. Haleluya!